Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni katika mustawa wa pili wa kujifunza lugha ya Kiarabu. Mustawa wa kwanza tulizungumzia misamiati, misamiati ambayo inatumika sana katika maisha ya kila siku na namna ya kuitumia katika sentensi pamoja na kuifanyia mazoezi. Na mustawa huu wa pili tutaanza kujifunza kanuni za lugha ya Kiarabu na hasa elimu ya nahwu, fani ya nahwu ambayo ni miongoni mwa elimu za lugha ya Kiarabu. Tufahamu kwanza nini nahwu, nini maana ya nahwu kilugha na kisheria. Tunaposema kilugha tunakusudia katika matumizi ya kawaida, katika matumizi ya kawaida ya kilugha. Katika lugha nahwu ina maana gani? Nahwu katika matumizi ya kawaida ina maana ya almithal, almithal, mfano, mfano. Kama tukisema as-salawatu almasnuna kathiratun nahwu salati alwitri wa salati dhuha, swala za sunna zipo nyingi, mfano swala ya witri na swala ya dhuha. Pia nahwu inakuja kwa maana ya upande, kwa mfano nahautu nahwa almashriq, nahautu nahwa almashriq, nimeelekea upande wa mashariki. Kwa hiyo nahwa almashriq, upande wa mashariki. Ama katika kisheria nahwu kielimu, kama elimu hii ambayo tunaisoma, maana yake inakusudiwa, definition yake ni qawaid lidhabti awakhir alkalimati alarabiyya wa ma'rifati ahwaliha. Qawaid lidhabti awakhir alkalimati alarabiyya wa ma'rifati ahwaliha, ni kanuni zenye kudhibiti mwisho wa maneno ya Kiarabu na kujua hali zake. Kwa hiyo hii elimu ni kanuni, ni kanuni ambazo zinadhibiti mwisho wa maneno ya Kiarabu. Kudhibiti mwisho wa maneno maana yake ni kuainisha shakli ya herufi ya mwisho katika neno. Je, neno hilo mwisho wake lina fatha au lina kasra au lina dhamma au lina sukun? Utajuaje? Utajuaje? Utajua kwa kupitia nahwu. Kanuni za nahwu ndo zitakazokujulisha kwamba hapa kuna fatha mwisho au neno hili mwisho wake kuna kasra au kuna dhamma au kuna sukun. Tuchukue mfano wa baadhi ya kanuni hizo. Kwa mfano, kuna kanuni inasema alfa'ilu yakunu marfu'an, alfa'ilu yakunu marfu'an, mtendaji katika sentensi anakuwa anapata rafa na rafa alama yake ni dhamma tayari. Kwa hiyo mtendaji anakuwa mwisho wake ana dhamma, na maf'ulun bihi, almaf'ulu yakunu mansuban, na mtendwaji anakuwa mwisho wake kuna nini? Kuna nasb ambayo ni fatha. Kwa hiyo mtendaji, jina ambalo linajulisha mtendaji linakuwa lina dhamma mwisho wake, na jina ambalo linajulisha mtendwaji linakuwa lina fatha mwisho wake. Tuchukue mfano Said yudarris Muhammad, Said yudarrisu Muhammad. Tukitoa shakli, tusipoweka shakli mwisho haya maneno mawili, majina mawili Said na Muhammad, hatutoweza kufahamu nani anayemfundisha mwenzake, nani ni mwalimu, nani ni mwanafunzi. Lakini tukiweka shakli ndipo tutakapojua kwamba mwalimu ni huyu na mwanafunzi ni huyu. Tunaposema Said yudarrisu Muhammad, inaweza kuwa Said anamfundisha Muhammad au inaweza kuwa na maana Said anafundishwa na Muhammad. Tayari tutajuaje kama Said ndiyo mtendaji? Tunatia dhamma mwisho wake, tunasema Saidun yudarrisu Muhammadan, tukikusudia kwamba Said ndiyo mwalimu. Na kama tukikusudia Said yeye ndo anafundishwa, tutasema Saidan yudarrisu Muhammadun, Saidan yudarrisu Muhammadun. Kwa hiyo tunaona ya kwamba bila hizi kanuni kuzifanyia kazi, lugha inakuwa haina maana, inakuwa ni ovyo ovyo, hata maneno hayatofahamika na ufasaha utapotea. Wa maarifati ahwaliha, na kujua hali zake kama ambazo tutakavyokuja kuzitaja insha Allah, ahwali za majina na vitendo, kuna mabni na kuna mu'rab na hali kadhalika. Katika upande wa faida, elimu hii ina faida gani? Tunaisoma kwa faida gani? Faida zake miongoni mwazo, yasunu min alkhata wa yahfadhu al-lughata min ad-daya', yasunu min alkhata wa yahfadhu al-lughata min ad-daya', inakuepusha kutokana na makosa na kukosea kilugha, na pia inahifadhi lugha isije kapotea. Kama mfano ambao tumeutoa hapo kabla, laiti ingalikuwa sikuzifanyia kanuni za lugha ya Kiarabu za nahwu, maneno yasingeeleweka na ingekuwa ni ovyo ovyo. Lakini jambo jingine, yuinu ala taallumi alqur'ani wa fahmihi wa tafsiri. Hii nahwu Inakusaidia kujifunza Qur'ani na pia kuifahamu. Na pia mtu hawezi kutafsiri Qur'ani bila ya kujua nahwu. Yaani masharti ya mtu kufikia kuwa mwenye kufasiri Qur'ani basi lazima ajifunze nahwu, kwa sababu bila kujua nahwu atazifahamu aya kimakosa na atakosea hata katika usomaji wa Qur'ani. Saa nyingine kubadilisha ile fatha tu au kubadilisha dhamma tu unaweza ukabadilisha maana yote. Kwa mfano tuchukulie aya ya Suratu Tauba, wa adhanu min Allahi wa rasulihi ila nnasi yawma alhajji alakbari anna Allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu wa rasuluhu. Maana ya aya ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewachukia yeye na mtume wake, kawachukia washirikina, yuko mbali na washirikina yeye na mtume wake. Lakini endapo utatia kasra kwenye neno rasul ukasema wa rasuli baada wa rasulu, itakuwa maana ishabadilika na itakuwa maana yake ni mbaya, na maana yake itakuwa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawachukia washirikina na anamchukia mtume wake, na hiyo haiwezekani Allah kumchukia mtume wake na kuwa mbali na mtume wake. Maana sahihi itakamilika pale ambapo utaitamka kwa dhamma wa rasulu, ambayo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye na mtume wake ni wenye kuwachukia washirikina. Na hali kadhalika, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika. Aya hii inaelezea kwamba malaika wanapowatoa roho makafiri huwatoa roho kwa uzito na kwa kuwaadhibu. Lakini endapo utaondosha dhamma kwenye almalaika, kama tulivyosema ya kwamba mtendaji ndiye ambaye anapata dhamma na mtendwaji anapata fatha. Almalaika ndiyo mtendaji hapa, ndiye ambao wenye kutoa roho, ndiyo ambao wenye kutoa roho tayari, na makafiri ndiyo wenye kutolewa roho. Endapo utaondosha dhamma kwenye almalaika ukasema almalaikata, itakuwa kushabadilisha maana, itakuwa malaika ndio ambao wanatolewa roho na makafiri, na hii haiwezekani makafiri kuwatoa roho malaika, bali malaika ndio ambao wamekalifishwa kutoa roho, kuchukua roho za binadamu. Tuje katika upande wa alwadhi, nani ambaye kaiweka elimu hii au nani ambaye kaianzisha elimu hii? Aliyeianzisha elimu hii anaitwa Abul Aswad Duali. Abul Aswad Duali alianzisha elimu hii kwa amri au kwa maelekezo kutoka kwa Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Huyu Abul Aswad Duali alikuwa ni miongoni mwa wafuasi wa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib huko Iraq, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufa Abu Bakar na kufa Umar na kufa Uthman, wakati wa khilafa ya Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo Abul Aswad Duali alipata maelekezo kutoka kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib aanzishe elimu hii ili kuihifadhi lugha isije kapotea na ili watu wapate kuisoma Qur'ani kwa wepesi na kuifahamu. Na miongoni mwa sababu iliyopelekea huyu Abul Aswad Duali kuanzisha elimu hii, aliona kosa kwa mwanawe la kilugha. Siku moja alikuwa kakaa na mwanawe tayari wapo nje, mwanawe akatizama mbinguni, halafu akasema ma ahsanu samaa, ma ahsanu samaa. Lengo la mtoto alikuwa yeye ataka kustaajabu kwa uzuri wa mbingu, alikuwa anataka kusema ni uzuri ulioje wa mbingu. Ilikuwa mbingu inang'ara tayari, kuna nyota zinaangaza. Kwa hiyo ilikuwa atakamuoneshe baba yake, amwambie baba yake kwamba ni uzuri ulioje wa mbingu tayari, lakini akakosea katika kutamka. Asili yake ukitaka kushangaa, kustaajabu kutoka na uzuri wa kitu unasema ma ahsana, ma ahsana samaa, ma ahsana samaa. Tayari hii ndiyo itakuwa ina maana ni uzuri ulioje wa mbingu. Lakini yeye akasema ma ahsanu samaa, yani akaitia dhamma neno ahsan na akaitia kasra samaa. Kwa hiyo maana ikabadilika, ikawa ni swali. Sasa ukisema ma ahsanu samaa, hilo ni swali na maana yake ni kitu gani kizuri katika mbingu, ni kitu gani kizuri katika mbingu. Kwa hiyo unaona hapo tumebadilisha dhamma tu, tumebadilisha dhamma tu, imekuwa ni swali na maana yake ni kitu gani kizuri katika mbingu. Kwa hiyo yule Abul Aswad Duali akamjibu mwanawe kwamba kitu kizuri katika mbingu ni nyota ambazo zinang'ara. Yule mtoto akamwambia babake, sijakusudia kukuuliza, nimekusudia kustaajabu kutokana na uzuri wa mbingu. Babake akamwambia, basi umekosea, asili yake useme ma ahsana, uitie fatha nun na sama mwisho wake pia uitie fatha. Baada ya hapo Abul Aswad Duali akaona kwamba hii ni hatari na lugha inaweza ikapotea kutokana na kuchanganyika na watu wengine ambao sio Waarabu. Mataifa mengi ambayo si ya Kiarabu yalianza kuingia katika Uislamu, na badala ya hapo lugha ikaanza kupotea kutokana na kuchanganyika na watu ambao wanaongea lugha nyingine. Kwa hiyo akaenda kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akamwelekeza kwamba aanzishe kanuni za lugha ya Kiarabu. Kanuni hizi ama elimu hii ya nahwu ilitolewa katika kitu gani? Hizi kanuni je, alizianzisha tu kwa fikra zake mwenyewe akatunga tu kwa akili yake, ama alitegemea kitu, alizitoa katika kitu chengine? Na ukweli ni kwamba kanuni hizi alizitunga kwa mujibu wa Kiarabu kilipokuja katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa mujibu wa maneno ya Waarabu ambao walikuwa wakiongea kwa ufasaha. Kwa hiyo kanuni alizitoa kwa mujibu wa Kiarabu kilipokuja katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa ni mfasaha na maneno ya Waarabu ambao yalikuwa hayana makosa ndani yake. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika lesson hii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.